Wakati nimekuja hapa kwa mambo ya Economic Forum, watu wa Narok walituambia kwa sababu Narok ni kaunti yenye sifa yake ni utalii, nyinyi mnataka kuwe na airport.
President William Ruto has been forced to clear the air on the date of the completion of the Maasai Mara Airport following growing calls from the public.
Mimi nilikuwa hapa kuanzisha airport yetu ya Maasai Mara International Airport. Hiyo airport inaendelea kujengwa. Kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo airport itakuwa imekuwa tayari na watalii watajua ya kwamba hawatapoteza wakati wao kwenda kwa barabara kule, watakuwa wanakuja direct hapa Maasai Mara, na tuweze pia kuwapanga vijana wa hapa na mambo ya ajira.
Last year, Ruto had announced that the construction of the 1.9 billion shillings worth of airport was to be completed by March of 2026.
Leo mimi nimekuja hapa na contractor. Sawa sawa. Na huyo contractor tumemlipa milioni 700 kutengeneza hii runway ya hapa. Mnanielewa? Na contractor nimemwambia nitarudi hapa mwezi wa tatu mwaka ujao kuja kufungua hii airport ikiwa imekuwa tayari.
But as of today, it does not near completion. Speaking during the launch of the Naivasha Kisumu Standard Gauge Railway project, the president said the airport meant to boost the tourism sector will now be completed by the end of 2026.
Mimi nilikuwa hapa kuanzisha airport yetu ya Maasai Mara International Airport. Hiyo airport inaendelea kujengwa. Kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo airport itakuwa imekuwa tayari na watalii watajua ya kwamba hawatapoteza wakati wao kwenda kwa barabara kule, watakuwa wanakuja direct hapa Maasai Mara, na tuweze pia kuwapanga vijana wa hapa na mambo ya ajira. Hii reli itatusaidia katika kusafirisha mali ambayo tuko nayo hapa Narok, kikiwemo kaunti zile zingine zote. Hapa tuko na ngano, hapa tuko na mahindi, hapa tuko na maziwa.
For years, there has been an ongoing search for a suitable airport solution to serve the Maasai Mara. Stakeholders have long debated whether the Mara actually needs an international airport to meet rising demand and reduce pressure on the JKIA in Nairobi. According to Ruto, once the facility becomes operational, the airport will allow for direct flights closer to the reserve, significantly reducing travel time and boosting the overall experience for both local and international tourists.
Unconstrained airport Passenger terminals have been expanded in stages over the years, much to the interest of trade agents.
Itatusaidia katika kusafirisha mali ambayo tuko nayo hapa Narok, kikiwemo kaunti zile zingine zote. Hapa tuko na ngano, hapa tuko na mahindi, hapa tuko na maziwa, hapa tuko na wanyama wetu.
But the construction has equally raised ecological concerns as it falls within the migration corridor of the wildlife, fearing it could permanently disrupt it. As it stands, wildlife habitat is shrinking day by day and the population in and around the reserve has increased because of urbanization, more camps and lodges being built and uncontrolled grazing. Already, the Mara has several smaller airstrips, including those at the Angama Mara, Mara Serena, and Keekorok, which facilitate tourist access. Others argue that upgrading these facilities might be more cost-effective than constructing a new international airport. This even as most Kenyans feel the construction will end up as a white elephant. The current regime has been under scrutiny of incomplete projects.
Continue. Hii kitu inasema Ruto amelaunch hii barabara Wednesday tarehe 12. Leo ni Friday tarehe 14. Siku mbili baadaye hapa magreda yalikuwa amewekwa hapa kuonyesha rais ana launch barabara ya kutoka Emali kwenda Matiliku 20 kilometers. Siku mbili baadaye hakuna evidence except this monument. This is just a monument. So this is not how to run a country. People expected by now matingatinga ingekuwa inaendelea na hii kazi. This is actually shameful. Yeah.
Rais wa Jamhuri amekuja, yeye ndiye mwenye kusema Kenya. Amesema within 6 months. Mimi nilikuwa hapo hapo kwa huyu mjumbe anaitwa Nyamoko, rafiki yangu. Nilikuwa hapo. Rais akasema nikiwa hapo, watu wetu wa Nyamira, watu ya North Mugirango, nimekuja mimi, mnajua ni mtu ya kusema na kutenda. Hii university yenu ya Nyamira hii nilimwahidi nikiwa rais mtapata within 6 months, kazi itakuwa imeanza. Sasa mwaka mmoja imeisha. Sasa unajua hiyo ndio kitu ilikuwa inanishangaza. Unajua hata mimi tukitembea naye, uliona mimi nanyamaza tu kwa sababu nilijua hakuna budget. Hiyo kitu hakuna pahali imepitishwa. Ni uongo tu.
The question that I asked, and he answered the question, the wrong question.
Anaenda tu.
The question I was asking, Honorable Speaker, is if you look at the design of the terminal of JKIA, provision was made for drop-off points of passengers coming in, not the ones on the air side, Honorable CS, not the ones on the air side. You're talking about passenger boarding bridges. No, that's not what I'm asking. Provision was made for drop-off points at the terminal entrances, but those accesses were blocked. That's what I'm asking. Why is it not possible? What is the rationale? And in this house, we will insist on honesty. I want the CS to be honest to the people of Kakamega. There is no business case for an international airport in Kakamega. That's what you need to say. Say that the president lied. That is what you need to say so that we move forward.
That have cost taxpayers millions and billions of shillings, while others feel the construction is not a key priority given other matters affecting Kenyans, including health and education, are still not in good shape.
We, the leaders and the community of Karo, hereby reject the proposed KDF allocation of land to KDF and any other use, including airport, for the following reasons. One, this area is used for grazing by the people who live there. They also use it as their path for watering along the nearby River Dawa. Therefore, any interference by anybody, not even whether legal or illegal, will affect the lives and the livelihoods of the community that lives there. We are aware that land is purportedly dished illegally to institutions, including KDF, without following the law. This country is governed by the rule of law. Nobody can take our land while we are alive.
Meanwhile, the latest update comes on the back of several ongoing airport and airstrip projects across the country to boost regional connectivity and economic growth. The KDF is collaborating with the county governments of Nakuru, Garissa, Busia, Kakamega, Mandera and Wajir to construct modern airstrips. Just a month ago, the president launched the construction of an international airport costing 900 million Kenyan shillings in Mandera County.
Na contractor nimemwambia nitarudi hapa mwezi wa 3 mwaka ujao kuja kufungua hii airport ikiwa imekuwa tayari. Sasa wewe contractor utajua vile utajipanga. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Na mimi nataka nishukuru county government ya Narok.
According to Ruto, the construction works will begin in April this year and will include the construction of a modern terminal. Ruto further revealed that similar aviation projects are underway in the region, including the ongoing construction of Garissa Airport and a new terminal building in Wajir, which are nearing completion.